J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi 3.
Ulipita katika uasi mkuu, na hayo yalisemwa na Mtume Paulo, alitabiri mwenyewe akisema katika kitabu cha Thesalonike. Tulisoma Thesalonike ya pili sura ya 2 fungu la 3 na la 4, lakini tukasoma sura hiyo hiyo pia fungu la 9 na la 10. Paulo alipotabiri juu ya uasi ambao ungekuja katika kanisa la Kikristo, na tuliona katika zama za giza ambazo zilitokea wakati huo katika historia ya Kikristo. Tuliona uchafu na ubaya wote ambao ulitendeka katika kanisa nyakati hizo, mafundisho ya uongo yaliyoingizwa ndani ya kanisa, Roho Mtakatifu kutochukua nafasi ndani ya kanisa, na mambo hayo polepole yalipelekea kanisa kuingia katika uasi, watu kuchukua sehemu ambayo kwa kweli Mungu inastahili kwamba Mungu kuwa katika sehemu hiyo. Na hivyo ndipo tulipoona mwishoni kabisa kwamba mchanganyiko wa ukweli na uongo ndio ulilijaza kanisa, hatimaye kanisa likaingia katika uasi. Lakini sehemu nyingine ambayo tunahitaji kujifunza na kuiangalia ni jinsi ambavyo kanisa au waliokuwa wamesimama katika uaminifu waliteswa. Wale waliokuwa wamesimama katika uaminifu waliteswa. Kwa hiyo hili likawa ni kanisa lililoteswa kwa wakati huo, kanisa la Kikristo. Kwa sababu ya kushuka kwa mambo ya kiroho, kwa sababu ya kuporomoka kwa mambo ya kiroho ndani ya kanisa, kanisa la Rumi wakati huo lilitengeneza mfumo wa kiutawala wenye sura ya kidunia ambao ulikuwa na mshikamano na dola. Kwa hiyo kanisa na dola vikawa vimekuwa na muunganiko ambao hauna utakatifu ndani yake. Kwa hivyo kanisa likaingia kwenye muunganiko pamoja na dola ambao muunganiko huo ukawa hauna utakatifu ndani yake. Kuna mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Justinian. Justinian alikuwa ni mfalme katika mwaka wa 533. Alimtangaza askofu wa Rumi kwamba awe ni mkuu wa makanisa yote. Ndio kile nilichokuwa nakisema jana kwamba viongozi wa kanisa taratibu walitaka kutawala wenyewe makanisani na katika makanisa mahalia, na sio hivyo peke yake. Jambo hili lilianza taratibu kwamba anataka kutawala kanisani, baadaye kanisa mahalia, baadaye aende kwenye kanisa lingine na lingine na lingine. Baadaye Justinian ambaye alikuwa ni mfalme aliyekuwa mtawala wakati huo akamtangaza askofu wa Kirumi kuwa mkuu wa makanisa yote yaliyokuwepo wakati huo. Justinian alitambua pia kwamba mamlaka ya papa, alitambua pia mamlaka ya papa ya kuwaua wenye maoni tofauti, waliokuwa na maoni tofauti na ya kwake pamoja na ya wale ambao walikuwa wameungana nao.
Wote hao alitambua na kuweka msisitizo kuwa wauawe wote, kuweka maoni kwamba wauawe wote. Na waliokuwa na mafundisho ambayo yalikuwa yanapingana, ambayo tayari sasa yalikuwa ni mafundisho ya uongo, yaliyokuwa yanapingana na kanisa wakati huo, wakati ambapo kanisa limeunganika na serikali, kanisa limeunganika na dola. Huyu Justinian, wale wote ambao walikuwa wanasimama kinyume na mafundisho hayo yaliyokuwa ya uongo, yani waliokuwa wanasimamia ukweli, wote yalipitishwa maoni ya kwamba wauawe. Hapo ndipo mateso yalipoingia kwa watu wa Mungu taratibu taratibu, na watu walikuwa wanauawa. Kitu kingine ni kwa jinsi ya kutisha, kanisa kwa msaada wa serikali lililazimisha amri na mafundisho yake kwa Wakristo wote. Na hivyo serikali ikishirikiana na kanisa ikaforce, ikalazimisha amri kwamba baadhi ya mafundisho ambayo yalikuwa yanafundishwa ndani ya kanisa yakubaliwe na wote. Wengi waliacha imani zao kwa kuogopa mateso, wakati wale waliokuwa waaminifu kwa mafundisho ya maandiko matakatifu walipata mateso makali, waliteswa vikali. Kuna wale ambao waliwahi kupitia mateso, wale mitume ambao waliwahi kupitia mateso wakati fulani. Hapa Justinian pia alipitisha amri kwamba wale ambao walikuwa wanaenda kinyume na mafundisho yale yaliyokuwa yanafundishwa, yaliyokuwa yameingizwa kanisani kwa uongo, wateswe pia. Nilipata bahati mwaka jana kufika katika nchi ya Israel, pale mahali ambapo watu wa Mungu walikuwa wanateswa. Kuna jengo ambalo tulifika tukaonyeshwa, ijapokuwa ni la zamani na limebomoka bomoka sana, lakini alikuwepo mfalme, au ilikuwepo sehemu ambayo mfalme alikuwa anakaa, na ilikuwa ni arena. Tulifikishwa kwenye hilo jengo, ni arena kabisa, ni uwanja ambao wanakaa watu, wanakaa pembeni kama vile mashabiki wanavyokaa kwenye uwanja, wanakaa kwa pembezoni hivi, na wanapokaa kwa pembezoni kunakuwa na mageti ambayo yamewekwa, na wanyama wakali kama simba walikuwa wanawekwa katikati pale. Wanapowekwa katikati kwenye hiyo arena, ndipo watakatifu wale ambao wanasimama na ukweli wa Mungu, wale ambao walikuwa wanasimamia ukweli, wanawekwa katikati hapo. Tulifika tukaonyeshwa mpaka eneo hilo, wanawekwa hapo katikati, na wanapowekwa hapo ndipo baadaye simba wale wanakuwa wanawakimbiza wale watu. Na sasa kama mtu wa kawaida huwezi ukakimbia na upo ndani ya eneo hilo, huwezi ukakimbia. Wanapokuwa wanakimbia na kuchoka, huwezi ukakimbia na ukamkimbia simba. Wanapokuwa wamechoka sana, ndipo baadaye wanawala simba, wanakula nyama za wale watu ambao wanakuwa wamewekwa pale katikati. Na mfalme yule anakuwa anatangaza ushindi kwamba wale simba ambao wamewaweka pale ndio wanashangiliwa kwamba wamekuwa washindi. Alafu wale ambao walikuwa kinyume na mfalme, kinyume na wale watu, Kristo ndio ulikuwa hivyo, kinyume na wale watu wote waliokuwepo pale wanashangilia kwamba wale watu wamekuwa kinyume, wanaosimamia ukweli wa Mungu. Alafu wale simba wao ndio wamesimamia nini? Ukweli. Wale simba ndio wamesimamia ukweli, na hivyo wanawashangilia. Na lilikuwa ni jengo ambalo ni arena ambayo imejengewa vizuri sana, na mfalme anakuwepo pale, mtawala anakuwepo pale. Tukaonyeshwa mpaka mahali ambapo siti yake ambayo alikuwa anakaa.
Na anatazama jinsi ambavyo watu wanateswa, namna ambavyo watu walikuwa wanateseka, namna ambavyo watu walikuwa wanaliwa nyama na wanyama wakali kama simba na wanyama wengine wa namna hiyo, na jinsi ambavyo walikuwa wanateseka, damu zilikuwa zinamwagika pale. Ilikuwa inaonekana ni fahari na ni raha damu za watu kumwagika, na wao walikuwa wanaona ya kwamba ni ushindi, na walikuwa wanaona kwamba sio ushindi tu, walikuwa wanaona ni ushindi kwamba mafundisho yao ni ya kweli, halafu wale ambao damu zao zinamwagika ndio wanasema uongo, ili hali wakati huo wao walikuwa wamesimamia ukweli wale ambao walikuwa wanateseka na damu zao zikamwagika. Na hivyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea wakati huo, hata kwa wakati huu wa Justinian ambaye aliwezesha au aliweza kuweka nguvu na kuwa na umoja ambao katika historia unaonekana sasa kwamba ulikuwa ni umoja usio na utakatifu. Ulimwengu wa Kikristo ukageuka kuwa uwanja wa vita. Ulimwengu wa Kikristo ukageuka kuwa uwanja wa vita. Wengi walifungwa na wakanyongwa kwa jina la Mungu. Na katika kipindi cha miaka 1260 watu mamilioni ya waaminifu walipata mateso makubwa na wakauawa. Na ni katika kipindi hichi, kwa sababu Ulaya na baadhi ya sehemu za bara la Amerika damu za watakatifu zilimwagika sana. Na ndiyo katika wakati huu yule mtu mmoja wa mtunzi wa nyimbo ambazo tunaziimba sana, ambaye alikuwa ameitwa na familia yake na baadaye akaulizwa, mtoto mmoja mmoja kati ya watoto wake wakaanza kuuawa. Baadaye mke wake akaitwa na yeye akauawa mbele yake, na baadaye yeye mwenyewe akauawa, watu wakiwa wanashangilia katika kijiji. Baadaye yule aliyekuwa mkuu wa sehemu hiyo akashangaa kwamba huyu mtu amekuwa na ujasiri kiasi gani kuona watoto wake wanauawa, kuona mke wake anauawa mbele yake, na yeye mwenyewe kutoa uhai. Huyu mtu anashikilia ukweli gani anaposema habari za huyu Yesu? Huyo Yesu yukoje? Baadaye kijiji chote kikaongoka. Yule mtu akiwa anakufa taratibu na familia yake ikiwa inakufa, ndio baadaye akatunga ule wimbo, nimeamua kumfuata Yesu. Ni katika kipindi hichi, zama za giza, Ukristo ukiwa unakanyagwa chini, watu waaminifu waliokuwa wa Mungu wakiwa wanawekwa chini, maisha yao, damu zao zikiwa zinamwagika, ndipo ule wimbo ulipoimbwa, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, sitarudi.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.